Hivi unaweza kwenda leo hii kushtaki kwamba watu wazima, mtu mwenye ndevu zake kazini na mtu mzima mwenzake, utachekwa katika dunia leo hii. Kwa bwana hawa hakuna alombaka mwenzake, wamekubaliana, wewe inakuhusu nini? Lakini dunia ingefundishwa kwamba kwa wao kufanya vile, jamii inakosa nini? Kuna matatizo gani katika kuijenga jamii, kuijenga familia? Pale labda dunia ingeweza kutuelewa. Kwa hivyo lazima tuvae miwani hiyo. Kwa hivyo hii ni lutfu ilahi, kuamrisha mema na kukataza maovu. Na umma wa Kiislamu ulipokosa sifa hii, ulikosa sifa ya alkhairia. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa nyie ni umma bora uliotolewa kwa watu. Kwa nini? Kwa nini nyie ni umma bora? Kuna tofauti gani nyie na wasiokuwa nyie katika amali zenu, katika maisha yenu? Hakuna tofauti. Ubora wenu ni kwamba ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyie mnasimamia kuona kwamba binadamu hadhuriki kwa vitendo vyake. Mnahakikisha kwamba hadumbukii katika mashimo ya dunia hii, hakanyagi miba ya dunia hii, ili aweze kuishi vizuri. Nyie ni maagent wa islaha, wa kutengeneza. Hilo ndio lilowafanya mkawa ni khairu umma. Hii ina maana kwamba ikiwa umma wa Muhammad, umma wa Kiislamu, utaacha kuamrisha mema na kukataza maovu, ile sifa ya alkhairia, ubora, itatoweka kama ambavyo sasa hivi imetoweka. Kwa hivyo sisi sio khairu umma tena, kwa sababu suala la msingi, khairu umma katika nini? Katika jambo gani? Kama ni zinaa, wanazini na tunazini, tuko sawa sawa. Kama ni mauaji, wanaua na sisi tunaua. Tena sisi tukiua tunasema Allahu Akbar, la zaidi ya hapo. Hakuna wanaolifanya, si hatulifanyi. Sasa vipi tutakuwa ni khairu umma? Kwa hivyo ile khairia katika umma wa Muhammad haipo kwa sababu hawana sifa zilizotajwa na aya hii za kuwa wao ni khairu ummatin ukhrijat linnas. Katika mambo ambayo tunayakosea hasa katika kuamrisha mema na kukataza maovu, mbinu na njia ni nyingi, na Qur'ani inasema iwe billati hiya ahsan, kwa namna nzuri, bilhikma, kwa hekima, kwa busara. Kwa sababu busara inapokosekana, badala ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, tutakuwa tunaongeza maovu, tunatengeneza sifa ya inadi, ukaidi. Na tunafunzwa kwamba kumwamrisha muovu afanye mema, kumkataza muovu aache maovu, lazima iwe kwa njia ya kirafiki, njia ya upendo. Ikiwa ni njia ya uadui, kwamba madhali ni muovu basi ni adui, tutakuwa tunamsindikiza motoni, sio tunamsaidia kwenda peponi. Na hivi ndivyo Mtume alivyofunza. Bwana mmoja alikunywa pombe, akafanyiwa haddi mara ya kwanza, akarudia akanywa mara ya pili, akafanyiwa haddi, akarudia akanywa mara ya tatu, akafanyiwa haddi. Basi masahaba wakawa wakisema laanahu Allah, qatalahu Allah, fulani kafanyiwa hivi bado ana... Ikawa lugha za laana na kumuombea maombi mabaya katika vifua na midomo ya masahaba. Mtume akasema bal qulu aslahahu Allah, msiseme namna hiyo, semeni Mungu amtengeneze. Kwa sababu kwa kusema kwenu hivyo mnamsindikiza kwenda motoni huyu, hamumsaidii kurudi ili aingie peponi. Na hivi ndivyo fasadu la aqaidi ilivyofikia leo hii ulimwengu wa Kiislamu. Mtu anaona fakhri kuingia baa akajiripua, kwa sababu wale watu wa baa ni watu wa motoni. Kwa hivyo kujiripua ni jihadi. Ukishawaua watakwenda peponi au motoni.
Kisha wakishaenda motoni, hiyo kazi ya kupeleka watu motoni ni ya mitume au ya Ibilisi? Ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya sheitani. Kwa hivyo tuinu shaitana, unamsaidia sheitani katika kazi yake. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kuwa na huruma na upole. Ni sawa sawa na mgonjwa, manake mwenye matatizo, mwenye kufanya maasi ni maridhi, ana maradhi ya kinafsi kama Qur'ani inavyosema, fi qulubihim marad. Ana maradhi ya husda, ana maradhi ya uongo, ana maradhi ya kutokusamehe, ana maradhi ya chuki. Sasa mgonjwa hukemewa? Mgonjwa hakemewi, anabembelezwa, kunywa dawa bwana, namna hii hutopona, kunywa uji bwana. Kwa hivyo madhali ni mgonjwa huyu, namna ya kumsaidia si kumkemea, ni kumpatia dawa huku nampa maneno mazuri ya kumtengeneza. Na hili ni kwa sababu hakuna mtu maasumi katika sisi. Na haya yanatokea hata nyumbani, unapokuwa na watoto wako, unapokuwa na mkeo, unapokuwa na familia. Ile namna ya kuzungumza, kukemeana, ni kumrai mwenzako. Hiyo ndio itakuwa na athari zaidi.